Usipokuja na gadi utakula bila idadi.
Tutagawa bila idadi. Hiyo ndo Young Africa.
Yes.
Na sasa hivi walianza kutubeza kwa sababu wao wamefocus kwenye kuwekeza. Yaani wakiona Yanga imepewa tu sijui mnasema sijui over nini kwenye kubeti, wanahaha. Tukitoa goli moja kelele nyingi mtaani. Ila Young Africa ndo timu pekee inapima uwezo wa timu zingine.
Waambie wasichokijua zile goli moja moja zile, ule mtego wa wao.
Na niwaambie taarifa zao tumezipata.
Taarifa gani Keilyne?
Wanajipanga kuchukua ligi kuu ila quality hawana.
Mbona wanashinda?
Mpaka sasa hivi tunaongea, leo mmesikiliza press ya kocha Fadlu. Anakuambia ana shida kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna game mind na kuna kuongea ukweli. Kuna game mind na kuongea ukweli. Waandishi mnatakiwa mnoti 100%.
Ongea ukweli.
Niambie kama Mutalo alikuwa anamtegemea amsaidie Mukwala, mpaka sasa hivi nipe statistics za hao watu wawili. Ni nonsense. Leo Ahoua na Balua wanakuwa wazuri kuliko hata forward line yao wengine. Kwa hiyo tuwaambie pale kwenye benchi tunaye master Cream Gamondi. Wakija kichwa kichwa tano ziko pale pale.
Bila idadi.
Umemzungumza Prince Mpumelelo Dube, lakini pia umemzungumza Ateba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Lakini tukirejea kwenu pia mmemsajili Prince Dube, lakini hakuna hata moja goli hata moja msimu huu ambao amekwisha kuwapatia wana Yanga Africans.
Kwanza ukimwongelea Dube watakuwa mtaje kwa heshima.
Kwa heshima. Anaitwa Prince.
Ligi nzima vilabu 16 hakuna typical striker kama Prince Dube.
Goli hana.
Kwanza hujaita, anaitwa Prince.
Narudia fact. Ligi nzima vilabu 16 hakuna typical striker kama Prince Mpumelelo Dube.
Lakini goli hata moja katika ligi kuu hakuna. Fananisha vipi na Ateba?
Nikuulize. Huyu Ateba ana mechi ngapi?
Ateba kwenye ligi kuu ana mechi mbili.
Wakati anaingia kusajiliwa na Simba Sports Club, aliingia direct?
Kwa nyinyi mnamsubiri Dube aingie direct.
Nijibu kwa fact, usiniweke swali juu ya swali. Aliingia direct?
Kuingia alihitaji muda.
Asante. Prince Dube Mpumelelo.
Na anahitaji muda Yanga Africa.
Hatuhitaji muda. Anaandaliwa kwa ajili ya mechi kubwa. Kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Prince Dube ndo kilio mara zote kwa wanamsimbazi.
Kumbe mnamwona.
Simba walifurahi.
Kwa maana hiyo,
Nisikilize, Simba walivushwa bahari, wakaenda kucheza visiwani, wakafurahi kwa sababu Prince Dube hayupo Chamazi, Azam Sports. Lakini tunawaambia pale chini ya kocha Gamondi, cream coach ever seen, anamuandaa Prince Dube.
Kwa hiyo usajili wa Dube ni kwa ajili ya kuifunga Simba tu msimu.
Mbona mna haha? Mbona muulizi kuhusu Jean Baleke?
Ndio tafsiri yake.
Mbona muulizi kuhusu Baleke? Kwa nini Prince Dube? Dube anawaumiza watu vichwa kwa sababu ya performance yake akiwa Azam. Vipi kuhusu Jean Baleke?
Jaona na yeye bado.
Exactly. Kila striker ana muda na maandalizi.
Sasa mbona mnawabeza watani strikers hao? Kama mnakubali ya kwamba Ateba na pamoja na Mukwala wanahitaji muda. Mbona kwa upande wenu
Kwanza mnatakiwa muelewe kitengo cha afisa habari wa Young Africa, they are educated person, sio waropokaji, wanajielewa. Yule panyarodi wao msemaji, oh, Mukwala kichwa wa niambie kichwa gani kakifunga toka ameanza kucheza? Anapigiwa vipas anainama, huyo ndo wa. Lakini Ally Kamwe yule ni brain master, hajawahi kumpa credit ya 100 mchezaji, ila anasema kwenye forward zone tuna wachezaji. The more unawapamba mastreka wako ndo the more unawapa pressure wao kuperform. Ongelea statistics za mchezaji huyu alipotoka hivi na hivi na hivi, uwezo wake hivi na hivi na hivi. Leo SGR anawekwa benchi na Chasambi ni aibu. SGR anawekwa benchi na Chasambi ni aibu. Na ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umempa jina SGR, alafu anachocheza ni nonsense. Kwa hiyo Young Africa ni kati ya icon kuanzia ngazi ya mashabiki mpaka uongozi.